Hapo tuweze kufikia katika martaba ambazo walifika mashehe zetu wale walioondoka. Kwa kwanza ningependa niongelee kunako kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an.
Naam.
Naomba mushaf. Qur'an hii naweza kusema hii ni katiba kwa lugha nyepesi, eh?
Mm.
Ni katiba. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuumba akatupa katiba, mwongozo. Na huu mwongozo huu aliotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala haufanyiwi mabadiliko. Katiba za dunia nzima, katiba zote, kuna baadhi ya muda fulani nafanya wanakutana wanarekebisha, si ndio? Lakini hii hakuna kitu kama hicho. Ni kitabu ambacho kina utofauti mkubwa sana vitabu vingine. Nyinyi mmesoma vitabu vingi, mashehe wamesoma vitabu vingi. Kila kitabu utakachokisoma mwandishi ameandika kule kwamba kutokana na udhaifu wa kibinadamu kuna sehemu nimekosea, kwa hiyo sehemu nitakayokosea naomba niwie radhi. Vitabu vyote, sababu hakuna kitabu ambacho mwandishi amejiaminisha kwamba hichi kitabu kiko 100%, bali hiyo Sahihi al-Bukhari yenyewe ina makosa, Sahihu Muslim ina makosa. No, yani hakuna kitabu ambacho kiko, ni kitabu kimoja tu ambacho bila kuulizwa mwenyewe mwenye kitabu chake amesemaje?
ذلك الكتاب لا
Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Muttaqin.
Kwenye sura ya pili aya za mwanzo kabisa Allah anatuondoa wasiwasi. Yaani unapokishika kitabu hiki jua umeshika kitu ambacho la raiba fihi.
Fihi.
Kwa hiyo kwa mwanafunzi talib ilm, hasa elimu hii ya dini, cha kwanza akijue hicho. Unaposhika kitabu hiki, unaposhika vitabu vingine, tofautisha kabisa kwamba hapa ninashika kitabu ambacho ni cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio anayesema kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Hapo kuna maswali za kuwauliza. Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema la raiba fi, kwa nini sisi tuna shaka na kitabu hiki? Kwa nini tuna shaka na kitabu hiki? Hatuna shaka. Ha? Tunazo nyingi.